Marioo pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kama Mim Mars, msanii wa Bongo Flava, wote wanatoka kwenye kiwanda kimoja cha muziki, tunafahamu hilo. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna ukaribu ambao umeleta tafsiri nyingi sana miongoni mwa watu. Watu wanajiuliza ni nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia kinaendelea kati yake Marioo pamoja na huyu mwanadada kuitwa Mim Mars. Hii ni baada ya video kadhaa kuonekana wakiwa pamoja, wakiwa na spend, wakiwa wanaimba, wakiwa na furaha kiasi kwamba imeleta maswali mengi sana. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna viulizo vingi sana, watu wakihoji nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Marioo pamoja na Mim Mars. Tunafahamu mwaka jana kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale, pengine wawili hawa wako pamoja. Kumekuwa kuna tetesi hizo kwa kipindi kirefu sana, ingawa baadaye zilikuja zikazima ghafla na maisha mengine yakaendelea, ukawa hakuna tena tetesi zozote kuhusiana na Marioo pamoja na Mim Mars. Ukaribu wao ukawa kama umepotea hivi. Sasa umerudi tena kwa kasi kubwa, tunaweza kusema kwa kasi ya 5G, kwa sababu wiki mbili hizi wameonekana kuwa na ukaribu sana. Kuna clip ilitembea siku kadhaa zilizopita wakiwa kwenye gari pamoja, lakini mara baada ya ile clip sasa hivi tena kuna clip nyingine ambayo imevuja, wakionekana wakiwa club, wakiwa wamespend, wakiwa wanacheza pamoja, wakiwa kwenye vibe fulani la kiutofauti sana. Kutokana na hilo imeleta tafsiri mpya kwamba hapana bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea pengine kati ya hawa wawili, kwa sababu vibe lile ambalo linaonekana pale wakiwa nalo kama ambavyo unatazama hapo sio la kimchezo mchezo, ni vibe fulani la kiutofauti sana. Kwa hiyo video imesambaa kwenye mitandao ya kijamii na imeacha maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki kwamba hivi Marioo pamoja na Mim Mars hawa ni wapenzi ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Kwa sababu huu karibu, hapana bwana, sio kawaida, kwa sababu wamekuwa wakispend sana na wamekuwa pamoja kwa namna fulani ya utofauti sana. Sawa, inaweza kuwa ni marafiki kawaida, lakini sasa mbona kama imekuwa too much sana, kwa sababu ukaribu wao kama unatishia amani fulani hivi ya kwamba pengine kuna chochote ambacho kinaendelea mbali na urafiki, pengine haswa ni wapenzi na tutarajia kusikia chochote, ama wameamua kuficha tu lakini imeshindikana. Maana wanasema sometime mapenzi hayafichiki, hivyo inabidi tu sometime itokee kwamba vitu viwe wazi, lakini bado hawajathibitisha, ingawa mara kadhaa Mim Mars kwenye interview mbalimbali amekuwa akikanusha kabisa, lakini pia hata Marioo amekuwa akikwepa sana maswali kuhusiana na Mim Mars. Anyway, sisi wacha tusubiri tutakachokipata, tutaendelea kukupasha mtazamaji. Tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Hii hapa ni Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.